Yes, bado tupo kwenye uzinduzi wa albamu ya Secret Agenda yake mwimbaji wa nyimbo za Injili Rose Muhando, na waimbaji wengi wanaendelea kufika, na pembeni yangu niko na mwimbaji wa nyimbo za Injili, huyu si mwingine ni Aniset Butati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Umepokea mwaliko kwa uzinduzi wa albamu ya Rose, na kitu gani ambacho ulikifikiria baada ya kupokea mwaliko huu?
Kwanza nashukuru kwa mwaliko huu ambao mama yangu amenipa. Kwangu kwanza nijisikia heshima na ni fahari kualikwa na mama Malkia wa mziki. Kwa hiyo najisikia vizuri na najisikia furaha kuwepo hapa.
Malkia kabisa.
Yeah.
Na ukipewa dakika chache umwelezee Rose Muhando ni mtu wa namna gani akiwa kama mtumishi ambaye mnafanya huduma hii ya kumtumikia Mungu pamoja.
Oh, wakati mwingine naweza kushindwa kumwelezea vizuri kwa sababu pengine ni mtu ambaye amefanya mambo makubwa ambayo sometimes ukisema uanze kuelezea inaweza kuwa pengine hata vigumu zaidi, lakini ni mtu ambaye kwa mziki wa injili hapa Tanzania tunaweza tukasema ni mama. Kwa namna yote ile lazima kubali kwamba Rose Muhando ni mama. Ameutambulisha mziki wa injili kimataifa, ameupeleka kimataifa, amesaini mikataba mikubwa ya kimataifa kwenye management. Kipindi fulani amesaini na wale Sony ambao ni kampuni kubwa. Kwa hiyo Rose Muhando ameshafanya makubwa kwenye mziki wa injili hapa Tanzania. Sisi kama watoto wake lazima tuanze kuja kujifunza vitu ambavyo anavifanya. Sehemu kama hizi ni sehemu za sisi kujifunza. Yeah.
Na mimi nafahamu kama Aniset Butati ni mtu wa karibu sana na Rose Muhando. Mkiwa karibu, labda ni vitu gani ambavyo huwa anakuambia vinabaki kama urithi kwako?
Mama ni mtu wa kufundisha sana. Ni mtu wa kufundisha, anakufundisha miiko, anakufundisha taratibu namna gani ambavyo unaweza kuendelea kupiga hatua siku hadi siku. Ukilinganisha pia yeye amepita changamoto nyingi hapa katikati, kwa zile pia anajua namna gani ambavyo anaweza kukuelekeza na wewe usije kujikuta umeingia kwenye changamoto kama zile ambazo hapa katikati alipitia, japo kwa Mungu amesimama upande wake na akaweza kushinda. Kwa hiyo kuna vitu vingi vya kujifunza kwake ambavyo huwa tunajifunza kwake.
Albamu hii bwana imetangazwa sana kuachiwa kwa muda mrefu, na mimi ulikuwa na kiu ya kuweza kuisikiliza. Leo hii tunaizindua, una kitu gani cha kuongea hapo?
Kwanza ni albamu kubwa. Ukiangalia wimbo ambao tayari umeshatambulishwa pale YouTube umeona vile ambavyo umekimbia, ambavyo ni wa moto. Kwa hiyo tunatarajia kwamba ni albamu ambayo inaenda pengine kutufungia mwaka na kutufungulia mwaka. Yes.
Na chochote kile ambacho ulitamani kumalizia?
Hapana, leo ni sherehe, kwa hiyo tumekuja kusherehekea kuzindua albamu. Lakini cha kumalizia labda na mimi nina EP yangu ya Take Over inapatikana kwenye platform zote.
Asante sana.
Yes.
Nashukuru sana.
Asante sana.